E bwana, timu ya taifa Taifa Stars kesho ina kibarua. Ili ifuzu AFCON lazima ishinde mchezo wake dhidi ya Guinea. Tunafahamu pale nyuma Guinea wanamlinda mlango wa mnyama Simba ambaye ameanza kwenye michezo mitatu mfululizo na timu ikapata matokeo kwenye hiyo yote michezo mitatu. E bwana, Taifa Stars tunatoboa kweli kwenda AFCON? Kwa sababu ili tuende AFCON lazima tushinde mchezo.
Tunatoboa na mimi nitumie nafasi hii ya Crown FM kuambia Watanzania. Mimi nasema kwanza TFF nawapongeza kwamba mechi za nyumbani naona hii mechi wameamua kwamba isiwe na pressure, lakini nawaambia wachezaji Mbwana Samatta, Shomari Kapombe, akina Dickson Job kwamba taifa liko nyuma yao. Kesho tunahitaji kwenda Morocco, kwamba waonyeshe kiwango kile cha Kongo na hapa Guinea anafungwa. Kama tuliweza kumpiga kwao, kesho tunamaliza biashara. Mimi na uhakika Morocco tunatoboa, tunashinda mechi ya kesho.
Tunatoboa.
Mechi ni ngumu, mechi ina ushindani, lakini imani tunayo. Vijana wanapambana. Kwa timu jinsi nilivyoiona Kongo juzi na Ethiopia imecheza vizuri pamoja, wale jamaa wameimarika sana tofauti na mwanzo walivyokuwa. Lakini kama wachezaji watakuwa na spirit ya kujua kwamba kuna Watanzania wakina Masatu wamejaa uwanjani hapa, wanaweza wakafa tukipoteza mechi hii. Tuna uwezo kushinda. Tuna uwezo kushinda. Ni mechi ngumu, mechi ngumu sana. Lakini kama watajali kwamba bendera ya Tanzania inayopepea hii ni kwa sababu yetu, watu wote Tanzania nzima, watu milioni 60 wanahitaji kwenda AFCON Morocco kwa sababu yetu sisi. Wakiweka dhamira hiyo, tutashinda mechi hiyo. Tutashinda.
Tunatoboa Dosa.
100% naamini kwenye mipango ya maneno tunatoboa.
Mipango ya maneno.
Mipango ya maneno tunatoboa, lazima tukiri hilo. Hatuwezi tukatoboa kwa maneno yetu wenyewe, Nasibu. Naamini wachezaji wanafuatilia, taifa linafuatilia. Na naamini viongozi mbalimbali wanafuatilia hizi kelele ambazo tunazipiga kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ninachotaka kusema kuambia wachezaji, wameshika roho za watu zaidi ya milioni 60. Waende wakafanye kazi iliyotukuka uwanjani. Tunaamini timu ya taifa ina matokeo mabaya sana ikicheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa tuwaombe sana wachezaji wetu. Tuwaombe sana wachezaji wetu. Timu yetu ndiyo nchi yetu. Timu yetu ndiyo nchi yetu. Twendeni tukapambane. Tuna wachezaji bora, tuna wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi nafasi ya 6 kwenye bara la Afrika. Niwaombe sana kina Faisal Salumu, kina Mtasigwa, kina Mzize. Twendeni tukaipeperushe bendera. Tumewasifia sana, tumewapamba sana, na sisi kama mashabiki wenu tunawakingia kifua. Lakini naamini kama msipotumia nguvu zenu, kama msipotumia maarifa yenu na akili zenu na ujuzi wenu, sisi tutakwenda AFCON. Wachezaji tunawategemea sana. Nendeni mkamwage jasho kwa ajili ya taifa. Nendeni mkamwage jasho kwa ajili ya mashabiki wenu. Sisi tuko nyuma yenu. Uratibu wa kuingia umeshawekwa wazi.
Bila shaka.
Wewe mwandishi hujui hivyo unasema bila shaka.
Si tayari upo wazi, twendeni tu Benjamin Mkapa tu tukaishangilie timu.
Tunaingiaje na hela au bure? Hii mechi ya taifa na hela bure.
Hii saizi bure.
Katibu mkuu ameshatoa tamko. Sasa tumuombe katibu mkuu wa wizara. Natumaini ni msikivu sana ndugu yetu Msigwa. Aende akaliratibu hili mapema. Isiwe kama mechi ilopita ile. Inafika saa 8, saa 6 mchana tunaambia mashabiki bure. Kuna mashabiki wanatokea nani Tanga, kuna mashabiki wanatokea mikoa mbalimbali, wanataka kuja kushuhudia nchi ikienda AFCON. Nchi ikienda AFCON kupitia dimba la Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wa Crown FM, tunaamini mnafanya kazi kubwa sana, lakini tunawaomba na hili mkatusemee, mkawaambia wachezaji, sisi kama Watanzania tutawapa nguvu kwa kushangilia. Sisi kama Watanzania hatutoingia uwanjani kucheza. Tunawaamini na tuna imani kwamba watakwenda kutuvusha kwenye hatua hiyo.
Mzee Masatu unasemaje?
Jafet, kuna jambo moja, huyu ndugu yangu huyu Nasibu Mkomo, sikiliza. Huyu bwana kanikumbusha jambo moja. Kama ni kweli tunataka kufanikiwa kwenda, basi nimuombe Karia, nimuombe Kidau aikabidhi mechi kwa viongozi wa Simba. Uwanja wa Mkapa wanaojua, uwanja huu ni wa kwao. Tukiqualify, tukifanikiwa ni kwa ajili ya taifa. Hii mechi tu, hii mechi hii moja tu, awachukue watu watatu walio katika ndani ya Simba wawakabidhi. Sisi tunakwenda AFCON.
Hii mechi akikabidhiwa Simba tuenda AFCON.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu alivyozungumza Masatu, mimi sipendi kauli hiyo, kwa sababu hata kauli zile za watangazaji wanaopenda kutangaza kwenye mpira, wakitangaza labda amechukua mpira Kapombe, wanasema mchezaji huyu wa Simba Sports Club amechukua mpira Baka, mchezaji huyu wa Yanga, wakati yuko timu ya taifa. Mimi huwaga sipendi tena, nalaani sana maneno yale. Pale mtangaze kwamba ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, usimtangaze kwanza kuleta utabaka wa klabu, ni makosa. Je, nyinyi watangazaji mnasema hivyo, sisi huku tunaopokea tunachukua vipi? Kwamba mchezaji wangu yes yuko sawa sawa. Hatutaki hilo jambo.
Sasa yule bwana alivyozungumza mimi sikubaliani naye. Kwa sababu alilosema yeye angesema kwamba wachukuliwe Watanzania walio wenye maarifa wasaidie ili timu iweze kwenda AFCON, sio wachukuliwe watu wa Simba. Watu wa Simba maana yake nini? Hao watu wa Simba wanatoka wapi? Burundi? Wote sisi wa Tanzania. Alafu vile vile hii mechi ni ngumu. Wale mabwana Guinea ni timu ni nchi ambayo wenzetu katika mpira wako siku nyingi, na hasa AFCON wapo siku nyingi sana. Kwa hiyo hatutakiwi kuchukua mazoea yale ya kwamba sisi hawa tutawaweza au tuliwafunga kwao. Hapana, waingie kwa nguvu zote, kwa mbinu zote, ili tuweze kupata ushindi mechi ile. Lakini vinginevyo mechi ni ngumu mno.
Tunatoboa mbele ya Guinea.
Kwanza Kongo wale si wana nia gani na sisi? Ile goli ile unajua amefungwa makusudi ujue. Wakongo hawana nia nzuri na sisi. Ile mechi Mkongo ile angeshinda ile mechi ingekuwa mechi kwetu sisi rahisi. Mechi ingekuwa rahisi. Lakini kwa kufungwa kwao itashindwa sisi kutuzuia kuto kusonga mbele. Naamini tukiweka utaifa mbele tunaenda kokote. Naungana na mzee wangu. Haiwezekani tubague wachezaji wa Simba wa Yanga. Kama mimi naamini Baka kwa katika fitness tukimchezesha pembeni kama ataitwa tutapata matokeo mazuri. Na naamini kwa Mkapa tukijaa, nyinyi vyombo vya habari mkituletea hamasa kubwa, tukijaa uwanjani pale tutapata matokeo mazuri. Ila nachokiomba kwa serikali, mpira sasa hivi ni vita. Mpira kama vita sasa hivi, tusikae kiunyonge, tufanye fitina zote tunazoziweza taifa ili tutoboe. Mpira vita, shehe wangu. Hamna mpira kirafiki. Hakuna mpira kuja wageni hapo tunakaa tunalea vizuri, tunaleta vita, tunaanza fitina nje ya uwanja, ndani ya uwanja ili tutoboe, tusonge mbele. Tunahitaji AFCON, tusonge mbele. Hayo ndio maana yangu Masudi Mkomwa.
Bwana, kwa ufupi tunatoboa.
Kutoboa uwezekano upo, sababu sisi tupo katika ardhi ya kwetu. Sema viongozi wetu ni watu kidogo wa kujisahau. Waziri wa michezo kwanza, katika jambo hili la mwisho asichukulie ubinafsi kama kuwabeba watu wa Kongo, sababu watu wa Kongo washabiki walikaa sehemu nzuri kuliko Watanzania wenyewe. Watanzania waliwekwa sehemu kama wakiwa ni washabiki wa timu yao, ni wapenzi wa nchi yao, lakini hawakuwa na thamani. Mtu katoka mbali huko kwa na thamani, kaekwa sehemu nzuri kuliko kukaa nani Mtanzania halisi. Hivi vitu vingine katunga wanavyokaa viongozi wetu wavitizame. Sisi Kongo tulifanywa fiti na kina Kisugu walikwenda kule mpaka ngumi wanapigwa. Na viongozi wengine swala hilo wanalijua, lakini wanakuja huko wanakuwa ni dhaifu wa kuwabeba watu wale. Mimi kwanza kitu kimoja ndani ya waziri wa michezo nilikopo kitu nachokiomba atangaze mapema kama pale kiingilio ni bure. Swala kutoa kihela pale swala hilo life. Tunaomba viongozi wa Tanzania wengi wajazane pale, wawape moyo washabiki wao. Hilo ndio zaidi ninalozungumza ndani yake.
Bwana sawa, washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho umekitazama pia kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Maoni mengi wanasema mchezo pengine uwe bure huu. Kwa Watanzania wengi wapate nafasi ya kuingia pale kwenda kuitazama timu yao ya taifa. Bwana, mimi kutokea zangu station asubuhi kwenye kile ambacho mmekitazama kuanzia kwenye warm up mpaka kwenye round table, Mr. Reporter Nasibu Mkomwa, na hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.